Naomba niungane na wengine wote kutoa pole sana kwa familia, lakini pia Wanakongwa, pole kwa bunge na viongozi wote wa bunge, wananchi wote wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla. Msiba huu ni mkubwa, msiba wetu wote. Mwenyezi Mungu atupatie nguvu ya kuhimili maumivu ya msiba wa ndugu yetu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Sasa mengi yamesemwa hapa, mimi naomba niseme mawili tu. Kwangu mimi nilikutana na Mheshimiwa Job Yustino Ndugai nilipoteuliwa kuwa waziri wa fedha na kuingia bungeni kwa mara ya kwanza bila kujua siasa. Alikuwa ni kiongozi mahiri ambaye kila mara tulipokaa kwenye kamati aliniongoza namna ya kuhangaika na keki ndogo ya taifa katika mahitaji mengi. Lakini nilichojifunza kwake, niligundua kwamba alikuwa ni mtu ambaye alianza kwenye mazingira ya kimaskini, lakini hii haikumzuia kupanda mpaka juu kabisa mpaka kuwa mkuu wa muhimili wa bunge. Na amelisema yeye mwenyewe mara kadhaa akihimiza watu wafanye kazi, kwamba ulitoka katika familia maskini sio kizuizi cha wewe kufika juu kabisa katika utumishi katika jamii tuliyopo. Na mimi hili lilikuwa ni funzo kubwa sana. Lakini la pili ambalo nilijifunza kwake, pamoja na yote ambayo yamesemwa, lakini alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuweka utani kidogo katika kazi ili watu wafurahi. Na hapa sijamsahau, ilipofika wakati fulani Yanga iliifunga Simba, basi tulikuwa na burudani kubwa kweli pale bungeni. Kuna wengine tuige kidogo kazi na dawa ili mambo yaende sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.